Kwa hiyo usiogope. Una jambo lako la muhimu, una biashara yako ya muhimu, jaribu kuficha.
Yes.
Late Bishop saa ingine alikuwa sisi watoto wote anatupenda sawa, lakini huwezi ukajua kwamba nyinyi wote mnapendwa sawa. Ataitwa Engineer Tibe kwa muda wake. Engineer Tibe njoo, atapewa bahasha yake kwa muda wake, wamemalizana.
Hiyo.
Ataitwa Brother Humphrey, atapewa kwa muda wake, wamemalizana. Nitaitwa mimi, nitapewa kwa muda wangu, tumemalizana. Ataitwa Rose, atapewa kwa muda wake, wamemalizana. Shemeji zangu na wenyewe walikuwa kila mtu anapata muda wake kwa wakati wake.
Hiyo.
Lakini tulikuwa tunajua tuna usiri. Ukitoka ukienda kusema kwamba nimepewa, sasa kesho kesho kutwa imekula wako.
Hiyo.
Na hata kanisani watumishi wa Mungu alikuwa akihudumu kwa design hiyo hiyo.
Yes.
Wazee wa kanisa alikuwa akienda nao kwa staili hiyo hiyo.
Hiyo.
Mama La anakumbuka pale, mama rafiki yake, mama wa zamani sana, mama yetu huyo,
Yes.
mama mchungaji Raha, tunakukumbuka na tunakupenda, karibu sana, karibu Mlima wa Moto. Lakini yote kwa yote, sio kwamba tulikuwa tukosei, sio kwamba tulikuwa tumekamilika kwake. Kila mtu alikuwa na mapungufu yake ya aina yake, lakini kila mtu anahitajika, kuna sehemu yake utamuhitaji.
Yes.
Vidole havilingani.
Yes, amina Baba.
Mwenye mawazo ya kipekee ni Mungu peke yake.
Yes, amina.
Mwenye akili za kipekee ni Mungu peke yake.
Hiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndio maana neno linasema akili zake sio akili zetu, mawazo yake sio mawazo yetu.
Yes.
Wewe unaweza ukawaza hivi, ukawaza vitu vidogo vidogo, kumbe Mungu amekupangia vitu vikubwa. Unawaza uendeshe bodaboda, wewe sio mtu wa bodaboda.
Ndio.
Mungu ana gari yako amekupangia.
Yes, amina.
Unapokea vipi? Una imani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina Baba.
Ni lazima tujifunze kuwa na usiri wakati tunafanya biashara zetu, wakati tunatafuta hata mchumba. Unaweza ukamwona mchumba mzuri tu kabisa, binti.
Ndio.
Kumbuka Bishop alikuwa anatuambia na chupa la guu, chupa la nini ile la bia.
Ndio.
Hilo neno kanisani kidogo linakuwa zito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini guu limenyooka, kanyooka kama msumari, ukatoa siri kwa vijana wenzio.
Ndio.
Vijana wenzio na wenyewe wana macho, wanaona.
Ndio.
Hapo sasa mbaya, eh?
Sana.
Matokeo yake wewe umechelewa, wenzio wamekuwahi. Ukuwa na usiri.
Amina.
Umeona, maliza wewe na Mungu wako na yeye.
Yes, glory.
Unatamani kufanya biashara nzuri, ni kweli ni wakati wako wa kufanya biashara, lakini sio biashara, kila biashara lazima umwambie kila mtu, sio matangazo.